Wanawake 100 wameripotiwa kuuawa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita humu nchini. Takwimu za kuogofya zinaashiria kuwa wanawake 15 kati ya hao 100 wameuawa mwezi huu wa Januari. Katibu Usalama wa Taifa Raymond Omollo ametoa wito kwa wadau mbalimbali kuchukua hatua za kulinda usalama na ustawi wa wanawake humu nchini. Aliyasema hayo wakati wa hafla ya kuapishwa kwa jopo kazi la wanachama 42 walioteuliwa na Rais William Ruto kubuni mfumo wa kitaasisi, kisheria na kisera ili kukabiliana na uhalifu huo.
Katika kile kinachoonekana kuwa kibarua kigumu kwa jopo kazi hilo la wanachama 42 chini ya mwenyekiti Nancy Baraza, Wizara ya Usalama wa Taifa imesema wanawake 100 wameuawa humo nchini katika kipindi cha miezi 6 iliyopita.
For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide.
Kwenye mwezi wa Januari, wanawake 15 wachanga waliripotiwa kufariki kufuatia mizozo ya kimapenzi.
And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV.
Takwimu tofauti kutoka Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu humu nchini zinaashiria kuwa visa 97 vya mauaji ya wanawake vilinakiliwa kuanzia mwezi Agosti hadi mwezi Novemba mwaka jana.
Those who commit these heinous crimes impact on our society directly, since the victims are our mothers, daughters, sisters, and nieces. Femicide in Kenya must end.
Jopo kazi hilo liliapishwa leo kuashiria mwanzo wa jukumu nzito linalolenga sio tu kutafuta suluhu bali pia kubuni mfumo wa kisheria na sera za kuongoza juhudi za serikali na kuharakisha mashtaka dhidi ya wahusika.
We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution to the issue of gender-based violence, including femicide.
Nancy Baraza, ambaye aliwahi kuhudumu kama naibu jaji mkuu na ambaye ndiye mwenyekiti wa jopo kazi hilo, ametoa wito wa ushirikiano kwa wadau husika.
We urge all Kenyans to come forward and share their expertise and insights. Only by working together can we create a safe society for boys and girls, men and women.
Any country that a child or woman cannot walk around freely is not a free country yet.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo pia ametoa wito wa mwafaka kikamilifu na wenye usawa katika kukabiliana na mauaji ya kijinsia kwa kuzingatia misingi ya kijamii na kitamaduni.
There are existing gaps in the prevention, response, investigations, prosecution, data management, as well as survivor support systems in GBV and femicide cases.
Jopo kazi hilo litakuwa chini ya ofisi ya naibu rais Kithure Kindiki na litawasilisha ripoti yake katika muda wa siku 90 zijazo. John Kahiro, Darubini.